Badilisha hapa na pale, tunamwambia wewe ng'oo, ukijaribu utaona cha mtema kuni. Tunataka NADCO report be implemented vile ilipitishwa, manake it is a consensus document. Sasa hapa leo si tulikuwa nataka kuongea mambo mengi zaidi. Nimesikia maneno ambayo imesemwa hapa na viongozi wenu hapa, lakini wao wanaongea kama wanapwani. Lakini mimi ningependa kuambia kwamba sisi tuko wanachama wa chama cha ODM. ODM ndio chama chetu, ndio kama kanisa yetu. Kwa hivyo hatutaki kuleta magawanyiko ndani ya chama chetu kwa msingi ya eneo. Ati sisi kama watu wa Magharibi, sisi kama watu wa Nyanza, kama watu wa Nairobi, watu wa Pwani. Wewe ni mwanachama wa ODM, kwa mwanachama wa ODM. Na kama ODM nataka kufanya uchaguzi, watafanya uchaguzi kama ODM. Ukileta hiyo fikra ya kugawanya chama kwenye msingi ya maeneo, utasambaratisha chama. Nataka ODM ibaki vile iko, the strongest and most organized political party in East and Central Africa region. Tutakaa pale, manake kama wewe umeanza mambo ya ubaguzi kwa upande ya mkoa, ukiingia hapa ndani ya pwani utaanza kusema oh, sisi kama watu wa Kilifi, sisi watu wa Lamu, sisi watu wa Tana River, sisi watu wa Taita Taveta, Kwale, Mombasa, itakuwa namna hiyo. Ukiingia ndani ya Kilifi yenyewe, sisi ni watu wa Kaloleni, sisi ni watu wa Magharibi, sisi tunatoka Kilifi South, sisi upande wa Rabai na kadhalika kadhalika. Utaanza kusema Mijikenda, sema wengine sisi ni Wadigo, sisi Waduruma, sisi ni Giriama ndio ni kabila kubwa zaidi, Wajibana, Wakambe, Wachonyi, Wakauma, Warabai, Maribe na kadhalika. Hiyo yote ni takataka. Anza kusema sisi ni wa Mijikenda, sisi ni wa Pwani, sisi ni wa Kenya, sisi zote ni wa Kenya wote. Hiyo ndio itaunganisha sisi zote kama Wakenya. Sasa unaona wanaanza kupigania ati nani anafaa. Sasa bibi ndio huyo na bwana bado hajafariki. Na tayari wewe umeanza kuleta sasa urithi. Wanataka kurithi mjane na bwana bado hajakufa. Wanataka kuweka hivi bibi awe mjane, bwana bado hajakufa. Bwana bado hajakuwa. Mimi mwenyewe nimesema tu, mimi naomba kuwa mwenyekiti wa bara la Afrika. Sijapata. Bado mimi niko hapa. Hata kama mimi niko hapa, sababu ni hapa hapa hapa. Baba iko tu. Hajatoka. Na tayari umesema wewe shika hiyo pande hii, shika pande hii. Hapana. Kama baba atakuwa hayuko, tutaketi chini kama wana ODM. Tutakubaliana. Je, ODM inahitaji Ali Hassan Joho? Hii chama ODM inahitaji Wycliffe Ambetsa Oparanya. Hii chama inahitaji wale wote ndani yake. Inahitaji Governor Mung'aro, Abdul Samad, Anyang' Nyong'o, James Orengo na wale wote. Hiyo ODM inakuwa na nguvu kama hao watu wote wako ndani yake. Kwa hiyo hatutaki hii kampeni ambayo inaweza kusambaratisha chama. Lakini mzuri watu waongee maoni yao, sema wewe unapendekeza Ali Hassan Joho, lakini usiseme kwa sababu yeye anatoka Pwani.
Sema tu Ali Hassan Joho anafaa, mwingine aseme Oparanya anafaa, mwingine aseme Baba anafaa na kadhalika. Alafu wakati ikifika tunaketi chini kama chama, ili chama inabaki kuzidi kuwa na nguvu. Vyama ambazo ziko undwa kwenye msingi ya sera na msingi ya upendo zilianguka yote baada ya uchaguzi. Angalieni ukienda kule Zambia, UNIP ya Kaunda iko wapi? Congress ya Kamuzu Banda iko wapi? Hata Congress ya Obote hapa Uganda. Hapa nyumbani KANU iko wapi? Yote zilianguka, yote zilianguka. Kitu muhimu zaidi ni nidhamu, sera na upendo ndani ya chama. Hiyo ndio muhimu zaidi. Hiyo ndio inatofautisha ODM na hizi vyama ambazo zinaundwa leo na kesho kwa madhumuni ya uchaguzi peke yake. Kwa uchaguzi zimepelekwa kwa store. Uchaguzi zimewekwa kwa store. Hakuna uzisikii. Tangoja tena mpaka uchaguzi itakuja ingine. Lakini ODM iko hapa imara. Na ODM itazidi kuwa ni ODM. ODM. Mko tayari? ODM. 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 Asante sana. Sasa leo sasa ni mambo ya harambee kuchangisha kwa hii mradi hapa, na mimi niko tayari kupokea. Kwa nataka sasa mwenyekiti endelee.
Mariam nani sindikiza kwa shilingi 150.
Piga piga, enda upige pia.
Veronica Odongo alitusindikiza na shilingi 1,000. Sofia naye hata kama ni 50, lakini mbunge na kufutia nao machozi. Shukran my dear.
Sasa niko hapa na mchango wa gavana wa Kilifi shilingi 700,000. 700,000, 700,000. Makofi tena. Sasa nani ambaye atamsindikiza?